You, Trisha.
Na mnakuja kuniadvise. Are you even crazy?
Wings mingi hivyo si atamaliza kuku.
Sio mchango amerudi na alikuwa ameenda.
Hmm.
Kama saizi anaweza rudi kwa Peter juu anafikiria kuna mchango.
Hmm? Ngojeni nimalize kukula ndio tuonane. Jasekino. Preach wewe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kula tu na bwana yake ana pesa za hosi.
Hata ndio nashangaa. Badala auze badala auze makeup,
Kana anatukana hujui.
auze makeup akalipie Peter Kioi bill.
Ati
Yeye anajipaka makeup. Hiyo makeup ndio aweke watu wanunue na manguo zake. Akifungua live anafaa kuuza masahani na vijiko.
Ati anasema nini Poxy?
Acha ni mute mnisikie kitu wenye anasema.
Vile ati watu hawasikilii Kioi huruma.
Nilikuwa nataka kufungua live moja mbaya.
Amesema mpaka ya Diana.
Amesema Tijana amefanya?
Hajakutaja jina lakini amesema wamama wengine wako hapo wamekaa wanawishia mtu kifo na wao wenyewe wako na watoto. Unawishia mtu kifo mwenye hujazaa anatuka.
Ako kwa D sasa.
Bwana yake hosi. Nani alisema lazima wanaume wanawake hawawezi tafuta pesa wapeleke mabwana zao?
Hebu weka nisikie kitu amesema, niko na energy ya kuchambana leo. Leo ni nijikute Tuesday by the way.
Tukule samaki. Samaki na naweka mdomo alafu na
Ukiongea
vibaya blokiwe uende huko. Mnajua nilikuwa Kenyatta saa ngapi? Unajua nilikuwa Kenyatta saa ngapi? Ndio mtu aniambie. Kwa hivyo nisikule. Nisikule sasa.
Kata makucha uende ufanye umalaya ulipie boyfriend yako bill.
Nafikiria Nafikiria na matako kitambo uamke ufikiri unapata umeshachelewa.
Aje?
Na maji. Hakuna kani
Kama kukula ndio inawashinda wanashika nyama hivyo na matako.
maji kubwa.
Nakwambia ni stress kwanza hivyo mrefu.
Wacha
Hmm.
kama ni kukula tu na bwana yako ako hospitali, enda ukamkule.
Mm-mm.
Mbona mblock huyu baba lao? Enda umkule yeye sasa. Mjinga hii. Matako. Kama mgonjwa mwenyewe anapewa chakula hospitali, mimi unaniambia nisikule kwa nini?
Unafikiri chakula yenye nakula ni hizo kuma unakula?
Mm-mm. Kai.
Kai.
Huyu sasa atasaidika. Cheso.
Do you think she care about Kioi?
Ni warm. Ni baridi. Ni baridi. Hakuna moto, ni ya mango.
Mhm.
Huyu anapenda Big Daddy.
Kule kwa hivyo nijiue. Hao Waswahili wanakuanga wajinga sana.
Eh, yeye ni mzungu.
Yaani Hadasa, enda ukajiwatch huko, toka hapa kwa live yangu. Ni ignore nini wewe mwenye unaongea vibaya, kwa nini usi ignore? Mimi ndo niko na akili ya kuignore peke yangu. Do you think I'm the only person who can be ignorant? Huyo mwenye ana comment aoni kama yeye anafaa mtu mwenye ajui 1 plus 1 inakuanga tu. Nakuta kwa advice nani na wewe na hizo makoti zako za takataka. Na shingo ndefu kama kamisi ya Masai.
Fanyia nini kamisi?
Mm.
Si huyo bwana wake ni Masai, amesahau.
Bwana yake ni Mmasai, kwa hivyo ni kamisi ya bwana ya mama Dailo.
Comment mbona
Mm.
leta hapa double standards. Hata ungekuwa mtu mzima ungeni ignore, ungeni advice.
Ala.
Wewe, leo ni leo mjuu kuread room. Umekuwa ulize, mimi sitaki upuuza hizi, nimechoka akili.
Ya hivi ndiye alikuwa anainua mdomo anatandikwa.
Ati sisi yako ignore. Wewe mbona usi ignore?
Eh, Yesu amejana.
Wewe ni kingwa hivyo forest. Ama ni kingwa nini unakuja kuniadvise? Sasa hivi mzee yaani wananizoom.
Vile alinyonga kidogo kidogo na baba wa taifa
Nikitoka hapa nijipeleke Kenyatta.
Mhm.
I love you
mpaka
Hata nyinyi wenye mko kwa comments sikuona huko.
match the forum. Platform imejaa vizuri, mimi ndo niko down.
Na
Mtu anitumia I love you.
akatishia. Okay.
nilienda Kenyatta, nyinyi hamkukua na mnakuja kuniadvise.
Thank you, Trisha.
Are you even crazy?
Wings mingi hivyo si atamaliza kuku.
Nasikia mchango amerudi na alikuwa ameenda.
Hmm.
Mm. Kama saizi anaweza rudi kwa Peter juu anafikiria kuna mchango.
Hmm? Ngojeni nimalize kukula ndio tuonane. Jasekino.
Wasichana wa Kenya siku hizi wanaweka hizi makucha, sijui ndio fashion ama nini?
Tutakuwa na yeye interview kama atakuwa ametoka. Sawa.
Ndio fashion mikebe.
Ndio fashion. Na kazi za nyumba mtafanya aje na hizi kucha?
Eh,
Yes, ongea.
imagine tu ukiweka ile fupi yenye si refu, unawak tu nayo hadi mi nafuanga nazo manguo.
Ama mko na mambo hizi?
Ah, hizi ni refu sana wa ile tu medium.
Wewe mwenye amemute nani
We, mi kuweka makucha ilinishinda juu niko na nail bed mbaya.
Si.
Hivi hata kuosha huko nyuma ama kujipanguza, hata kama ni kujipanguza, I hope ujipanguzi poa.
Ah,
Ai, kama uko nazo refu sana uwezi. Zile medium unafanya tu nazo.
Huwezi panguza hata nyuma poa, wacha wale wanaosha wakitumia maji jameni. Ukiwa na makucha refu hata kama unatumia tissue, huwezi ukajipanguza vizuri.
Mimi huwa nashangaa, mimi huwa nashangaa unaoshaje kinembe? Si unaweza kujidunga ama kujikata.
Si ndio hiyo?
Hey, ama kupika chapati.
Ndio hiyo sasa, hata nauliza hata kama ni choo utaenda
Ulikuwa na
by the way huko chini unaweza jigwara
aje? Utajingwara utakosi injury.
hapana, si hiyo face towel tu ukishika vizuri unachezea tu juu.
Okay guys.
na kushika mjulu, si mzee ataogopa usimdunge.
Mamladi unachezea tu juu alafu usioshe vizuri. Like hata inang'aranga ukikuwa hivyo. Ah,
Naonanga Risha, naonanga mwenye ako na hizo makucha akuangi comfortable hata kwake, ama ni mimi tu naonanga hivyo, hasina comfortability
hata kupika chapati it's hard. Never.
anything, hata simu yenyewe kupresi simu yako peke yake ni shinda, we unasema ni
Komeni,
Nimekuja nikule na ndio tuende na
unaweka tu ile medium, si ile refu sana.
si uchungu wewe, ikikungwara huko ndani na vyenye ni kusoft ai ni kebi. So makucha ni stress nayo.
Peter hayuko sawa, hata watu mkiongea aje, that guy is not okay. He is unwell.
Anaitwa that guy.
Nakwambia umesikia, acha niweke sauti.
Nataka niwajibu vitu ndio muende mwanze
Msikie that guy. Hebu guys mtap.
Wanalipuana kwa Likobe wakati niliko huko, sijui kama wamemaliza.
Niko wapi saizi? Niko hapa alafu niko nakula ndio nirudi hospitali.
Sasa anakula huyo pia. Wa
Akikula hivyo sikuku zitaisha Kenya.
guy.
Hiyo ni chicken wings ya ngapi amekula?
Unakula aje bwanako akiwa mgonjwa? Ndio mkule.
Tena na mama anaitwa fulani Diana, alafu kuna Luo Bibi hapo, alafu kuna Doreen the Queen.
Simweke tusikie yawa badala ya this boring woman.
Kama mimi
Mamlare, hebu tupeleke kwa ule mtu mfupi.
Ako wapi nani?
Maybe wamemaliza ni kitambo, like maybe like 3 to 5 minutes, I don't. Nilikuwa huko nikaona.
Turudi huko kwa huyo nani mzee Kobe tusikie.
Kumbe hata mlikuwa huko.
Hatukukuwa huko.
Mnanisikiza guys? Ama somebody else to take the mic.
Tunawasikia, lakini kama Donna anaongea tukusikii.
Okay, sawa. So
So mmoja wenu atatumia. Yeah.
Okay, Saint mute kidogo. Saint nimekusikiza. Umesema why is it that I was too harsh on Cindy and I'm too soft on Peter? Number one, Cindy alikuja kuitisha usaidizi. The same same scrutiny tunafanya hapa hivi tukaanza kuuliza. Unaelewa? Me I knew Cindy ako na SHA na nilikuwa najua anataka mbuka wa kuchangisha pesa. I called Kolo kumwambia hizi story, Kolo refused. Nikamwambia you just come and confirm it. I've confirmed from a reliable source that ako na SHA na SHA inapata hizi updates every day. Sasa kama mnaenda kuchanga pesa, mchange pesa ya kumsaidia tu, anataka do and I will also be part of it. So Cindy lied to us, but yes, people still went ahead na kuchanga. So ya Cindy na Peter Kioi it's way much different. Unaona? Kolo alikuwa anatetea Cindy kwa nini? Kolo alikuwa anatetea Cindy because he was there. He knew that Cindy was sick. I was not disputing that Cindy is Not sick. I was disputing the fact that this is a person, yes, indeed she is sick. She wants our financial aid, but her insurance, which is SHA, has already covered her medical bills, but she's lying to us that the bills have not been covered. Peter Kioi in this case, I'm close to him. Yes, I know he's sick. He has not come out to ask for any help. Unaelewa? He has not come out to ask for any help. Watu tu wenye wanataka wameenda wamemsaidia, but the moment amekuja anataka kuitisha usaidizi, hata mimi nitamwambia, we, you have to produce the documentations yenye watu wanahitaji so that watu wakae chini waone venye wanakusaidia. And any other person can do this. Even his friends like akina MC Chris, akina Githaiga and the rest, they will also, I believe they will also tell him the same thing. Produce the documents, alafu utasaidiwa. So ya Peter Kioi is way much different na story ya Cindy.
But Don, question, Don, people are already pushing for the narrative ya mchango. I heard today mchango inafanywa, that's one thing. Mtu anaweza kuja akatukana watu aseme mimi sikuwaitisha mchango because he hasn't opened his mouth and said that anataka mchango, anataka usaidizi. Everybody else who is voting for mchango, they are already making enough money from platform to platform. Ile imekuwa ni mboka ya watu, so even people we haven't had about for a long time, they are here. Oh, we want to mchango yake. He hasn't even asked for mchango. So my stance stays the same. Without documents, no mchango. Just to be fair for everybody else who wants help here na anaitishwa mchango. The other thing is, Don, you're very active in this, man. Sikuulizi na ubaya. You're very active in this mchango. And what everybody else doesn't want to ask, are you getting a cut, a percentage of this mchango? Are you getting paid? Are the people who are advocating this mchango, and I'm talking about the big TikTokers, are they getting a cut out of this money, or are you doing it from their heart, free of charge?
For myself, I'm doing it for, it's a humanity, it's a good deed, I'm doing it from my heart. There's nothing I'm receiving from this, even a penny. But TikTok, unajua kama kawaida, people will say ni mboka anapata cut. I've got no reasons to justify myself to people that I do not even know. Me, myself, I know there's nothing I'm receiving from this. I'm standing based on the truth, because I know what is going on and I know it is the truth. So I can even stand alone, even if a million people are against me.
Wapi huko kuna makelele hata asikiki.
But I stand on my own knowing that I'm standing on the truth.
Ah,
So there's no cut I'm getting from this.
Hakuna kelele.
You're speaking for yourself, but not for the rest, right?
Vyenye anajibu na huu ni mchango wa mamilioni.
I am me.
Ah.
Okay.
Najua the funny part ni kwamba fulani they are not advocating but they know where to direct the money.
Kwa live yake akasema mtu yoyote ule atapinga mchango ya Peter ni yeye atadili naye.
The number is there, za matunda zinatumwa.
Alikuwa na ati anapea watu warning.
Watu washajua where they will.
Nani Don?
Karina saizi Karina, I know Karina ako na namba ya the
Jana usiku alikuwa anasema hivyo. At anybody ule atainterfere na hiyo mchango atadili na yeye.
Ni mboka basi.
Going to be spread to everybody.
Mm-mm.
We want you to be in active motion, active mode. This humanity should not stop with you.
Nani Cliff, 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 but John anachangishianga mpaka nini comment section.
In my platform, that is what I do. That is what I do.
Have you ever been into his Have you ever been to his platform?
Yeah, that's what I do in my platform.
Anachangishianga kila mtu. Unaona mpaka anaenda kwa mama, analipia watu school fees.
I know,
Ushafika huko ama huyo ni nani?
So
but
Ah, si yeye.
the sarcasm is now this humanity has been spread to Peter Kioi. Na the Don amekuja akasema he doesn't care about the history about them.
Huyu ni Tatiana, si yeye.
But for me, when I was analyzing, now Don has the upper hand to turn Peter Kioi's
Ni the same.
Yeah, wana sound same.
life upside down or to a meaningful thing. So Don, karma has given you a silver
Let me remind you something. Kuna kitu nimekumbuka. I want to say this but I think I forgot. Kuna time Peter Kioi alichambanga hapa hivyo just on a light touch that uliniomba pesa hata mtoto wako ya dawa. There's a time my son was sick. Peter Kioi called me because we have a mutual friend. I think alimcall Peter Don mgonjwa ako Kijabe. So call don't even find out how he's doing. On that day I did not even ask Peter Kioi for money. He just called me like, bro, niaje, how is the situation? Do you need any help? Nikamwambia, hapana, niko na insurance, I'm well covered. After that call, Peter Kioi alinitumia shilingi 3,000 kwa simu. I did not even ask him for a single cent. Unaelewa? So I'm also helping a brother that came in my time of need when I did not even ask him for any single cent.
Wao na Peter Kioi. See, that is their friendship, guys. Hapa mimi ndio sioni kitu. Hiyo ni urafiki yake na Peter Kioi.
That is his friendship with Peter Kioi.
So it is the small gesture. It is the small gesture that he did to you. Now you are coming big for him. Then that is it.
Yeah.
I
A deal tu na yeye on a personal matter.
what Don is doing. But again, for me, Don, it is my choice also to buy this or not. For this round, I'm just waiting on the fence of the market. I want to see the best seller mwenye ako na ile kuku nono. But for this, I'm just taking things on a pause. Karina and Don, thank you for standing with Peter Kioi because nyinyi ndo mmekuwa marafiki wa vocal so much.
Oh, Karina ako hapo understand.
I don't want to take this as a joke or for him. This guy needs help. But remember, if you have been the darling of the day, they will crucify you at the night. This is TikTok and
Exactly.
Me, what I normally say, if you crucify me and I know I stood on the truth, I don't care what you say about me. I will not even care what you want to think about me, as long as I know that what I did is right. The public opinion, perception, hiyo siku hizo hainjalishi kabisa.
I think the best is if we wait for Peter himself itoke kwa mdomo yake aseme, "I need help. I need help for this and this and that," and daktari amesema hivi na evidence. The other thing is, from what I've heard, I don't know, I'm not on ground. Peter has rentals. Huyu mtu kale amekosa pesa ya hospitali, even if ni mchango, yuko na rentals, yuko na bar, so where is the lack of
Rentals. Kumbukeni alikuwanga na rentals, alikuwa na gorofa.
money coming from? We know also, if I go back to see she has a car,
Gorofa ilienda wapi?
Alikuwa na inaitwa nini, wine and spirits
kama kweli alikuwa na hiyo ugonjwa and whatever, angechukua loan ya gari, whatever.
Wine and Spirit, Airbnb.
I mean, she lives in a mansion
Come on. Let him sell those things. Peter Kioi alikuwa na Airbnb. Si tulikuwa tunaambiwa hapa vile he's a smart guy who is doing so much and people don't know. The smartest guy ever. Peter, hizo time alikuwa anaitwa Peter. Peter is smartest guy ever. Peter is the smartest guy ever.
na Uber pia.
He does Uber. He has a lot of things that he's doing.
Alikuwa na Uber pia.
So he's the smartest guy ever. Alikuwa anaitwa Peter. Eh? Darling wake mwenye walilipa 140,000 kuharibu kesi yenye alibaka mwanamke. Si hiyo time walikuwa wanampenda sana. His darlings. Peter's darling.
But leteni nini makaratasi ya kutoka kwa daktari.
Wewe Fulani, acha kuchekesha, ati amekunywa stock.
Eh? Eh.
Si ndio ninasema ati fulani anasema as in Peter Kioi ako na marento.
You are so funny.
Esto gani hiyo?
But it was all in good fun. TikTok, don't take anything too seriously. Like, unajua leo tunaongea za Peter, like za Peter, kesho kuna zingine na tunaendelea tu.
Karina, you know, a lot of things have been going through my head.
Karina, wewe ukajua zile mafikira what have gone through my head since yesterday. Ukiingia TikTok, Peter Peter anasema hakuna pahali imekuja asema makaratasi ya daktari hii hapa. So what am I going to do? That was the worst thing to do. If you're an alcoholic and you open a bar, come on now. Utakunywa stock yote, hata watu watakuja waseme hakuna pombe, ailiisha. Hey, you don't use your stock, jamani. Na anyway,
So Don, at this rate, what should we done and what should we hope for at this rate that we are now waiting for these Tharaka Nithi votes to declare the presidency?
tumuombe.
What is our hope at this rate? Unajua tunangoja zile kura za presidential za Tharaka Nithi, tuko all anxious. Na wewe ndio the clerk, wewe ndio returning officer. Unajua anything you tell us, that is what we will follow. Sasa hivi mimi naona unajibarizi na Peter Kioi yako kwa serikali.
Nishapata cut, unajua nimekuja, nishapata cut, nimekuja kunini sasa. No, the only thing we can hope for, the only thing we can hope for is for him to get better. Nini mbaya?
The only thing we can hope for is for him to get better and akikuja anataka usaidizi, tunatumai alete documents Kiswahili yeah. Let's hope alete hizo documents, muscrutinize venye mnasema. Then whoever wants to help ataenda kusaidia, mwenye anataka kusaidia atasaidia. But the bigger thing is for him to get better. That's the major thing.
Niulize swali ya ujinga because hii swali inaniuma sana. Nikuulize, are you doing this because Peter Kioi brought you to TikTok and gave you a name? You are trying to give him No, humanity doesn't suit you, doesn't. I don't, with all due respect, humanity don't, it doesn't suit you. I'm telling you.
Good. It's good you've said humanity.
Wrap my head on.
It's good you've said humanity doesn't suit me. But you see, that's your perception. So why would your perception bother me? Everybody has a different perception towards people. Unaelewa? So you have a perception that humanity doesn't suit me. And from my heart, I'm saying this is humanity that I'm doing. So what you say, what you think about me, why should it even bother me, honestly speaking? Unaelewa? So another question that you asked, am I doing this because JQ brought me on TikTok, blah, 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 blah? The straight answer is no. No.
Guys, anybody with a question? Me, I think I'm done. Mr. Humanity. Luabet, hebu tengenezea Don badge ya humanity. We need to gift, we need to do what we need to reward this man. 2026.
A Saint, Peter amewahi kukosea.
Badge
Just a genuine question.
Ah, no, no, no. No, no, what? No, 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 no. I'm just analyzing. You know me, I'm an No, Peter has never.
Personally.
No, we have never crossed path with Peter Kioi.
Okay.
Why are you asking?
So Don, my
Saint, let me ask you a question. Kidogo tu fulani. Saint, do you believe that Peter is sick? Yes or no?
In a genuine way.
Yes or no? Do you believe that Peter is sick? Yes or no? Yes, okay. Okay. Can you come through for him financially? Can you come through for him financially?
You should rephrase the question to, do you think people that want to help him financially should help him?
No, no, individually. Now, this is an individual question.
I can't.
This is an individual question. Nauliza Saint.
He comes with genuine paper, genuine document, and genuine way.
So, listen, when Saint network yake ni mbaya, nimekuwa nikistruggle because na struggle kumsikiza.
Saint hatukusikii.
Remind Saint this kabla alafu fulani nitakuachia mic. I want to remind Saint this, eh? I will take him back when it was his birthday. I saw him down kwa platform yangu akikuwa kwa comments. Then nikamwambia, "Hey Saint, nimekuwa nikiona badge, it's your birthday nini? I might not come and gift, but let's do this. Come up, let me send you M-Pesa." So what I did was humanity, and this is the same person that is saying that humanity is that will suit me. Like, I'm surprised though, but anyway.
Don, Don, please. You are holding me at a ransom stage now. Please. You are holding me at a ransom stage. This is not, let's not do that.
Na apply tu kitu inaitwa kikulanda kikulacho kiungoni mwako. Unaona? Yeah, so because it's Peter Kioi and you feel so many people disagree with him, so me standing up for him, it's not humanity, unaelewa, because it doesn't suit me, unaona. But when it's you, mtu akikufanyia, it's humanity.
Don, hata wewe tunajua Don, hata wewe tunajua uko mboga. Yaani uko mboka mpaka wewe. Like, let's just be honest, hakuna humanity hapo. Mpaka wewe unataka kujiendelesha kidogo. Ama
Ni sawa, that's why nimesema Tatiana ni sawa.
So
That's why nimesema, we kusema nikomboka, it's sweet, but it's okay. It's okay for you to say that, by the way. I've got no problem. But you see, this is a perception. But deep down my soul, I know I'm not doing this. And that's why ninasema Why should I care when people say that niko mboka na siko mboka? It doesn't even bother me. So it's okay for you to say that, but that's not what I'm doing.
Me, what I wanted to say is, you see all this what Peter is going through is from alcohol. Watu wameenjoy content yake, iwe ni ya matusi. Kuna wale walikuwa wanamlipa pesa, kunywa J, inaitwa nini JB sijui county, kunywa ingine, kunywa ingine, piga shot, piga shot. Now amefikia pahali amelemewa. So I would like to see the same people who are supporting him come through for him, but in a good way, ile sio kumpatia yeye pesa. If there is no till in don't inaitwa nini till number ya hospitali pahali pesa zinaenda direct to the hospital, sababu ni sorry to say, like ni mlevi gani, you know he is an alcoholic, utampatia pesa and he hasn't gone for rehab, that means ataendelea kukunywa, so you are actually enabling him more. The other thing I wanted to say is this TikTok ni wengi, we have seen people who are getting drunk day and night. Kama hiyo si funzo kwenyu, you pull yourself together and get your life in order. You are all paying for your death in what do you call it, monthly payments na Fuliza, because alcohol you can drink, but mjichunge jameni, this drinking na content for strangers and you're destroying your own life is nonsense. Mko na family, mko na watoto and whatever, and guys don't care, you just drink. Yani nimelala naamka nakuta watu bado wanakunywa, naenda kazini narudi mpaka nashindwa, are these still human beings? They are still drinking, yeah? And then kesho kutwa mtu atakuja aseme nini? Oh, ni mgonjwa amelazwa hospitali. Why? Because of choices that somebody made, knowing really well if I'm drinking this inanidhuru, inadhuru maisha yangu. How many people here are drinking and we are just celebrating them, calling them big TikTokers sababu wanakunywa wanatuletea content. This is bad. So we are also enabling them. Ni watu they, I don't, you know, yeah.
Aya, Fulani, Fulani, maybe I can make
You can never tell an adult how to live their life, though. Fulani. If a person wants to drink, let them drink.
You can't. I know, Tatiana.
So, as in,
I know it's choices. It's choices that they make, but then kikiwaramba, here we are being asked for mchangos for grown-ups who made the wrong choices. Drinking and being you, it's a choice. It's an addiction.
Fulani,
It's a choice. Go for therapy. Period.
Can I borrow the mic, please?
Yes, please. Sorry. Yeah, go ahead.
Oh yeah, for me, I understand Saint is analytical in nature. He really needs to get all the evidence before he does what he does, which is very true and okay. And I agree with him 100%. He's doing a good job. He's going to help so many people who might be duped here again on TikTok and any other place. Again, on the side of Don, nimesikia mtu akisema Don akomboka, which is okay. And I think kila mtu si ako na account, wale mko hapa juu, wale wako comment section, everyone has an account here on TikTok. Kila mtu unaweza fungua, you decide whether you want to do mboka with your account, do. Those who will believe in you will. Those who will not, will not support you. So everyone has a right. So please, mambo ya mboka, kuna watu wameibiwa wengi, but they still contribute because as much as they've been duped, they still believe in those people. So wale wa kuibiwa, wacha waibiwe, wale wa kufungua account, wa kuweka mboka, wacha waweke. If you feel your account pia you can convert ufanye mboka, fanya. If Don has decided for him is going for humanity, let him do. You do yours, stick to your lane. Hivyo tu,
Breaking, I have
hamtapigana juu ya because so and so is doing whatever. No, everyone has an option. You have a choice.
breaking Breaking news. I have a
Just do whatever you want to do.
Breaking news. I have a
Breaking, and that's what tulikuwa tumesema watu TikTok bado watachanga before ukuje. We had already said people are still gonna contribute for Peter Kioi despite what.
Breaking news. I've been seeing you. You have becoming vocal on this. You have becoming what is your space on all this? Are you also spreading humanity or you want to be noticed? Because you have been having opinion which is good, okay? So can you kindly give me the side of you on this one?
Why are you so much onto this, backing Don, backing every statement, becoming so hard on people, on your statement? We respect opinions, but kindly, with all due respect.
And the other thing is hatujakataa Peter Kioi achangiwe, changeni mkitaka, pesa ni yenyu, that's true. But if you really want to help this guy, do it the right way. Let us know the till number. This man is going to the hospital direct. Take him to rehab. That is the one first most important thing. Akishapona hii saa hii pali yuko ile state yuko, he needs medical attention. Yuko na SHA. So what is he paying on top of that? Where is that evidence that this is what is needed? So hata mtu kama mimi nikisema okay, nitachanga, I know it's going direct to the hospital. I know I'm helping at the right channel because we have seen it all here in TikTok. And then direct after that, hata ni ile akitoka hospitali direct to rehab. So stay in rehab a couple of months ujue okay, amewacha pombe because without that, kuna mtu nimeona hapa ameanza even eating it can be an issue. Yeah, if you overeat it can be an issue. If you overdrink it can be an issue. Addiction is not only pombe and drugs, it can be shopping addiction. It comes in many forms and ways. But if you agree, okay, I have a problem, niko na addiction ya chakula, look for therapy kabla hujakuwa obese and your health is any addiction leads to death. Final. There is no when and how about it. It leads to death. So if you care about yourself, your health, get yourself to a rehab center, say I have a problem and I'm willing. Sababu huwezi hata kufosisha mtu kwenda rehab if they don't accept the help and they don't want the help. Mnaweza kumlazimisha ataenda wiki mbili, alafu akirudi it will even be worse than before. No? So through the right channels, watu hata wakichanga wanajua, yeah, it went direct to the hospital. Yeah, this place tumemtafutia rehab, it cost this much. The rehab is being paid.
Fulani, at this rate, I'm very envy of Peter Kioi at this rate because Peter Kioi has a very stability social capital. The life na Karina, you know, when Karina comes, Karina comes big.
Yeah.
I'm envy. I hope those who are going to support Peter Kioi also maybe will be supporting others because we amepotea tu hivi dakika mbili amekuja, Don is there, the humanitarian one.
And the question is,
Sometimes
Saint, comma.
Saint, wait,
Saint, the moral of the story is you need to build your social capital to whereby even though you murdered somebody on Fifth Street or New York, I will see the dead body, but I will still defend you as my friend. So
Karina, I'm happy you said the moral of the story, emphasizing on the story. Thank you. Emphasize on the story. And then when all this is going on, sabu si mgonjwa mdomo, yuko wapi? Mbona hajakuja kuongea? Yuko wapi Peter mwenyewe? Because everybody is very busy, lakini mwenye problem is nowhere to be found, even talking or anything. I mean, is he that sick that he can't talk or come on live somewhere and say, people, this is how I'm feeling, this is what is going on? What's going on with that?
I hope I hope today is going to break the ice. It's for the ni upande ya Don kutuambia when Peter Kioi is coming to speak because Peter Don has been on the limelight taking the bullets. Now it is high time for Peter Kioi to come and shield Don. And breaking news, I think you understood. Breaking news, ulisikiza swali yangu ama nirudie? I'm not trying to pick on you, I'm just trying to have a conversation. Are you ready to answer ama hapo nilichoma? So guys, watu 354, you can follow the host tucheze na live goal. Sisi wote tukomboka. Kia Kioi we will wait until aseme anataka mchango. But lisemwalo kama lipo lipo laja. So breaking news, take the mic kindly.
Thank you, Saint B. What I came here to do was I just wanted like to get the point at the end of the day. Peter is sick, okay, but he doesn't really need financial help, but he needs help in terms of, is it therapy, is it rehab, is it guidance, is it, all of us agree on that. And for me, that is my take.
Yeah, and a lot of people here in TikTok wenye kulewa ovyo ovyo chakari, they all need rehab. Whether you want to hear that or not, it's not normal. Not everybody anawezana na nini na pombe, na mkiona mwenzenyu amelemewa barabarani, badala ya kumcheka, try to hold your friend kwenye mkono, ambie, "Hey, hapa unaenda vibaya, go for rehab." So when you're having fun, when the fun is over, kuna yule alilemewa, msimsahau. Lakini here in TikTok akilemewa tu, mlimuona, sijui alitoa nguo, alifanya nini, alianguka, alicrawl and whatever, na unaona kweli huyo mtu amelemewa na pombe. Help the person, si ni rafiki yenyu? Help instead of kukuja anatusiwa huko, anatusiwa huko na eh? Ish. Because alcoholism or nini addiction can be something that is out genetic. Kuna ile inaweza mshika na kuna yule haimshiki hivyo. So ukiona mwenzako amelemewa, help the person instead of making fun of the person. That's just in general. Mwingine achukue mic.
Tunaambiwa amefanyiwa CT scan. So Don, tulikuwa tunaambiwa kwa mali safi saa 2 Peter Kioi will be there with the documents. Was that the true information from the ground tuliambiwa? So we are waiting for the second inaitwa hii yenyu mliita the second what? Let me see. The second nini, the fresh treatment. So we are waiting for that. I hope this time round, even though atachangiwa na kichwa ngumu, at least we have shown Peter Kioi that nobody is perfect. You can have the magnitude of the people, but also we are the people to decide. And the people who are involved in all this, they need to be very, very careful because Peter Kioi can just betray you in a minute. Peter Kioi is like a pirate, a potential pirate. He will wash his hand in front of the public for you to be. So don't hold when you are on the ground, buy those gears za vichwa because you are entering into the python's territory.
Me, I'm very much okay. You don't need to worry about me. I'm very much okay. Mimi ndio the Don King.
Hatuna diagnosis na ni much jinx. Sai diagnosis bado tujapata from the doctor's report, but we are waiting. We are hopefully waiting because he came and said ako na kidney stones na ziliyeyushwa. Sasa mimi nikaimagine kama nguo ziliwekwa kwa washing machine zikayeyuka. Guys, we went to school, but the level of stupidity mnatufanyianga hii TikTok. Guys, we went to school. Do you know we went to school? But the way you sit down and listen, a Don, mtu kama Don anakubali ati iliyeyuka. I'm like, goodness, this is not an ice cube. My goodness. Anyway, we are going with Kioi. The mighty Kioi hakufanyiwa surgery, hakufanyiwa operation. Yeye yake iliyeyushwa, yani aliwekwa kwa oven, ikawekwa melt. Yake kama Lord of Might. Guys, follow host, chezeni na live call tukingojea the spokesperson. Don at this rate is the spokesperson of the Kiois. So anything Don will tell us, we will follow. If we will go into scrutinize those documents tupate ni ukweli, me personally, I will support Kioi. I will support. Don, you have my word, I will support. Hata kama ni 250 nitajinyima nitaweka.
That is the spirit. That is the spirit. Hapo sawa. Ati Black Forest kuna comment nimesoma imenibamba.
Saint, Saint, yeah, Saint, I beg to drop.
Ati Black Forest hadi Don ametoka kwa gari.
I'm quite sure kuna watu kwa wa comment section wako kwa guest, eh?
Umeibiwa.
They would want to come up. Eh? I beg to drop so that you also give them an opportunity as well. Kindly.
Guys, let's do, tuko na huu TikTok alert, tuko na Joan Mims. Joan Mims tulimpandisha kuongea. My people, you can give space kindly to the guest. My people, my people, my people.
Okay, so mi nitateremka. Thank you for having me.
Thank you for those conversation. You really had a good nini.
Bye. Wacha nipatie mtu mwingine please.
Na hii cartel kuingia, how much is the registration? Even me I want.
Wacha nishuke.
Inaonekana hii pesa ni mzuri.
What's up, bro?
Hello, hi.
What's up, Saint? You hear me?
Karina, you wanted to say nani? Miss KK, kindly take the mic. We are listening to you.
Amehang. Anybody else, guys? Bibi Adan. Hey, Bibi Adan.
Keke umekuja Saint akatoroka. What's happening?
No, I don't know. What's up? I don't know. Maybe yuko kwa simu or something like that. I guess so.
This has happened the moment you came.
I guess so.
It has not been like this ever since we were here.
I don't know. I don't know. Maybe he's on the phone, you know. It might be. Yeah, I guess so.
Okay, talk. Make a conversation. Miss KK, Bibi Adan. Mimi amekuja kutafuta Dan huko. Bibi Adan. Wadau, Tubu, Miss KK, take the mic kindly.
Say, Miss KK.
Well, I gotta say something. Don, unajua wewe, wacha nikwambie ukweli na nitakuambia ukweli. I don't care how you feel. I will tell you the truth. If you were my brother, ningekupiga makofi mingi sana.
You coming here for me.
Wewe si ndugu yangu. Wewe hujui wewe. Ungekuwa ndugu yangu, ungejua.
Speak to me. Talk to me. Talk to me.
Kwa nini umpige? Amefanya nini? Ama
Za, wewe ni mbaya sana. Let me tell you why I blocked you. And I'm not gonna unblock you very soon. Utakaa hapo kwa blocking list for a minute because I know you. Hapana. Unajua mi najua wazee. Hapa hii TikTok, I see people how they talk and how they say this shit. And by the way, you're not a nice person. You. Wewe kwanza ulikula pesa ya mtoto mwingine 200,000. We had that shit. That's what they said. Yes, they said that shit. I'm telling you the truth. That's what they said over here. What are you telling me? You can't tell me shit. You can't.
Kanyaga.
Yes, I ate that money, Miss KK, and I really enjoyed the money. You have a problem with it?
Hey, yes, you did because it was for a kid, though.
That indeed, I did.
Why would you do that? Why would you do that and eat that money, though? I'm gonna ask you something.
Because because I eat the money.
Why would you do that, though? Wewe ulikula hiyo pesa ya huyo mtoto. Wacha tu niongee Kiswahili sasa, maybe English utaisikia vizuri. I'ma say something. Don't ever do that shit again. Don't ever do that shit again.
Okay, I won't.
But you know what? You're gonna stay in my blocking list for a minute. For a minute. Yes.
Okay. Let me ask you this.
Yes, indeed.
Let me ask you this. Let me ask you this.
Yes.
So if you block me, how does that concern me? You blocking me, how does it concern me?
No, I'm gonna block you because I already know what type of dude you are.
You don't even you don't listen. You don't even put food.
That's why I block you.
Listen, you don't even put food on the table for me. Like your presence, your presence in my life, your presence.
You don't do shit for me too. I do my shit. Do you understand? I'm gonna tell you the truth now.
Listen, I'm gonna tell you this.
Now you want me to come out.
I'm gonna tell you this, Miss KK.
Okay, though.
Listen, listen. I'm gonna tell you this.
Let me tell you though.
Come on, chill out, chill out.
What?
Let me tell you this. I'm gonna tell you this.
Say it, say it aloud again.
Come on, pull up, pull up, pull up.
Say it loud, I hear.
Let me tell you this. I'm gonna tell you this, Miss KK. I'm gonna tell you this. Your presence in my life doesn't add any value to me, doesn't put food on the table to me. So if you block me, it doesn't concern me. Go ahead and block me like forever. Okay?
Yeah, because you nothing to me because I can block you as much as I want to.
Yeah.
You see what I'm saying?
Thank you. Thank you. Thank you.
And I'm gonna tell you the truth because you're not a nice person.
I got you. I got you.
So if I know you're not a nice person, I already know.
I got you. Mm-hmm.
Don't let me tell you this one here.
Mm-hmm.
You know, in this app, let me tell you, I already know some people how they be at, be like.
Tell me. Mm-hmm. Tell me. Tell me. Oh, oh my goodness.
So don't get it twisted.
Uh-huh.
I'm telling you. I'm telling you, nigga.
I got you.
I'ma tell you the truth today.
I got you. I got you. I got you, baby.
Yeah, because don't be wewe.
I got you, baby.
Nikuulize, kwa nini watu wanaita Don King mwizi na hajaiiba kitu?
Ni rafiki yako ndio maana unamchamba hivyo.
Ah, Don King si anakuanga tu mwizi wa wamama.
Mungu wangu, hii ni nini sasa umesema?
Mambo si
Hi. Poa sana bro, niko poa.
Huyo amefika mahali yenye Kate ako.
Huyu mdemu anakuchokozanga.
Kiki hapa hivi.
Wewe umefika mahali yenye Kate ako.
Niko poa mimi.
Don King mwambia Kate
Wapi?
Eh.
yeye ni umbwa.
Umeenda OC?
Don ameshatoka ushago ameenda kutafuta bia kwa center.
Kiki niko Kisumu Kiki, nimekuja at cafe unibaiyeko coffee. Nimekuona nikasema wacha nikimbie hapa hivi.
Ah ah, hujafika Nairobi.
No, naenda kesho. There's some work I'm doing. There's some results nangoja huko alafu nitakuwa Nairobi kesho. Nilikuwa ningetoka hata usiku but sijapata hizo vitu.
Oh, nimefikiri wewe ndio uko na I thought wewe ndio uko na Kioi.
No, but I'm on phone with him. I'm constantly on phone with him.
Oh, where is he?
Hata tumeongea like 20 minutes. Right now kuna test alikuwa ameenda kufanya
Ako?
How is he?
Nairobi West. Kuna test anafanya Nairobi West as you speak.
Oh. Ako wapi?
Yeah. Nairobi West sahi hospital kuna test anafanya huko.
Alafu atarudishwa Kenyatta.
Anafanya CT scan.
Si nini, kuna MRI amefanya, alafu kuna ingine imebaki, sijui inaitwa aje, unless I go check the documents, but I think ana come live.
Na CT scan.
No, not CT scan. Kuna inaitwa nini? PET scan. PET, alisema PET scan. PET scan.
Oh.
PET scan. So inafaa fanya hiyo pia. So atakuja live I think maybe tonight or something. Hey,
Na nikuulize ile hospitali ameadmitiwa ni gani? Is it KNH ama ni Nairobi West?
admitiwa. Hawa sio walikuwa wananiambia Peter ameadmitiwa, alikuwa anadanganya.
Peter hajaadmitiwa mahali?
Alikuwa ameenda atumie, I think alikuwa ameenda kama outpatient.
Oh.
Yeah. So unaona maybe ni ile design. So unaona maybe ukienda outpatient kama unawekewa maji, unawekewa kwa room ukirecover maybe, unaelewa? So maybe kwa perception watu wakadhani maybe alikuwa admitted probably.
Emergency. Huh?
Yeah, but alitreatiwa like as an outpatient.
No, Peter hajaadmitiwa.
Because nimeongea na Peter saisi yako Nairobi West na alikuwa KNH. Admission
Oh yeah.
admitted. Yeah.
Yeah.
So I think alienda as an outpatient.
Ni kama yeah, that was an outpatient. So wale mko hapa mnazurura mkisema Peter ameadmitiwa, Peter hajaadmitiwa. Peter alienda kama outpatient. I think.
But do you think he's going to be admitted?
No.
I don't think so unless the test comes, unless maybe hizo test then maybe it's yeah.
But he need treatment.
Yeah, he needs treatment.
Na Chinedu, kwani sauti yako imepotea potea like nasikia?
Hapana, kuna venye nilikuwa nimekasiwa. Unajua nikikaa hivi ndo nakaa na adabu.
But kuna sauti, kuna venye sauti ama ilikuwa hivi sana.
Wapi? Eh?
Yeah.
Harakisha bwana yangu ako around.
It's okay.
Ona.
We, ati
No, tumesema Peter hajaadmitiwa.
umbwa hii nimeona ukifanya kitu ghasia matako.
Nimefanya hivi. Kwani kuna shida?
Hiyo ni kufanya nini?
Nini kukuna koo.
Wacha ni kublock ghasia.
Hai.
Matako hii. Eh, ako wapi mbaba?
Masaa yake ya kudozi imefika. Analala.
Eh, naye analaka kama kuku saa 12. Bro, kwa hiyo unateremka?
Chinedu nitakupata baadaye.
Sawa.
Roso, kwa heri.
Nitakupata. Enda ulishatoka.
Kwa heri bwana ya nani?
Enda zako, ushaniruka kitambo.
Tunakupenda.
Enda zako.
Niliona Kadero akiulizwa, so and so ni nani? Akasema ni bibi yangu. Huyo ni bibi yangu. Lakini Kadero nilikupenda juu.
Wapi?
Unajua kusimama na kitu yenye unapenda. I am so proud of you.
Enda ulinilenga kitambo. Hata siku hizi unipigiangi. Enda zako.
Wewe unafaa ujue mimi sister yako mkubwa mapenzi
Enda. Nilikukurashia kutoka 2023. Kwa hiyo unanilenga mpaka lini?
Sasa Kiki na Kanairo ni maji na mafuta taa, mtashikana siku gani?
Hebu fungulieni hao watu.
Sitaki hata nikutane naye. Sitaki, wewe unajua venye huyo amenitesa kwa mapenzi nani?
Angalia kwa kamera. Hebu fungua.
Huyo amefanya nifanye wallahi, wacha nikwambie.
Uone ni kina nani?
We, Don King. Bibi ashakupikia chakula, umesema uteremke kakunywe pombe, ama unakula ukirudi kwa nyumba upanguze mdomo, umeacha bibi na sukuma na ugali.
Mi niko Kisumu.
Ndio nakuuliza.
Eh.
Bibi amekupikia chakula.
Anakuanga na bibi?
Bibi.
Don, unakuanga na bibi?
Chinedu tutakosana.
First wife inakuanga na Eva K ya.
Anagonga wawili.
Chinedu, nimeteseka kwa mapenzi. Huyu Kiki alinitesa kitambo.
Kiki kuna bwana, koma.
Sijakataa akae na yeye bwanake.
Nataka kuchomea Kiki leo alale nje.
Kiki.
Hi Bez. Hi sweetie. Sawa sawa.
Enda, enda tukutaki.
No. Hata mimi sikai guys. Wacheni ni hata mimi ni
Eh, kumbe best TV yako.
Ni saa ni saa ngapi? 8:26. Ushapika supper?
Kitambo sana.
Sasa ni time ya Mnyandusi.
Eh? Yolanda. Yolanda. Yolanda, Yolanda. You can't even come and say hi. Ah, Yolanda huyo si wewe. Landlord. Ui, guys, nimeshiba. Nataka tu kudoze. I was afraid. You can't be serious. You are afraid of me. Na tushaiongea na wewe. Come on. Afraid of where?
Hey, Suzy. Hi.
Hi.
Hi, the Don.
Hi, my
Rosso. Hello, everybody in the comment
TV.
STV.
section. Yo.
Wewe ndio ulikuwa unasema Kioi ameadmitiwa. Kioi hajaadmitiwa.
No, no one said he had been admitted.
I want to
He was in observation. Hakuna mtu alisema he's admitted. He was in the emergency department under observation.
I want to Sawa. Nitafute kwa WhatsApp.
Thank you, Basubi.
That's why I called you out. Leo nimekuokota, but pole. I came to say I am sorry, my baby girl.
Nitumie lion yangu. Mi sitaki stress.
Wewe utashare na mimi vitu Collins alikuletea kumbafu hii.
Kai.
Unakula miwa mila miwa. Hi the Don.
Chinedu tangu poa sana Bez.
That's how
You good?
I'm good. Thank you for standing with Peter.
Chinedu tangu
Hi Derika.
I so much appreciate it.
you're welcome. You're welcome, Bez. You know, you're welcome. Bez, niko at cafe.
Thank you.
Sini kwenye coffee juu yako, niko at cafe.
God bless you. Uko na pay bill.
Eh, iko nipatie.
Chinedu atanipiga, ataninyonga.
Niko at cafe Kisumu.
You know Chinedu is my PA.
Ah, ah.
No, mlipie.
Sina dosa Ni usiku.
Yani Chinedu, you are the reason. Chinedu, you want to it's like why you want to be the reason for my suffering.
Unaona? Unaona? Sasa mimi ndio sasa ndio. Unaona? Sasa mimi natafutianga chai.
It's 1:30 a.m. here for crying out loud.
Sasa 1:30 ungekuwa umelala. Unazunguka aje kama TikTok universe?
Na sijalala sasa, unataka nichukue kamba nijinyonge?
Aliendaje? Kuna mtu ameandika hapo chini, aliendaje at cafe bila pesa?
Thank you. Oh, he's at the art cafe.
Na nani follow.
You're at the art cafe.
Na nani follow, imagine.
Unaona venye mnakula vizuri na sisi tunahangaika huku na ma credit cards.
Yes.
Yaani Pretty, we ni beshte yangu na uko hapa kunichamba kwa chini ati nilikujaja hapa bila pesa. Hey, nyinyi mnaweza geuka
Kwanza umeenda the Art Cafe.
Imagine.
Ulipeleka beads wapi za nywele? Madam Mozelle.
Bizi za nywele ama bizi ya viatu?
Where are my shoes, girl? I'm still waiting.
Viatu zako zishapatiana.
Sina habari.
Alishachukua kitambo.
And then I've been trying to reach out to Nelly. I want fish. Wambui anashinda akiitisha omena. Mama, I want omena. Sasa I wanted that and dried kienyeji greens.
He's not responding.
I told you before. Alafu mzae akakuja, saa ukatusahau sisi wote.
Chinedu, ile page yako ya nini ya manguo ni gani? Chi Fashion Hub. Nini inaitwaje? Wale mnatakanga bado viatu. Nitarudi guys. I can't serve two masters. Unajua huyo ndio main. Sasa main akikuja na anakuja hivyo once per year ama twice per year, lazima nimpatie attention.
That's why you're a woman. You're supposed to multitask.
Nitarudi.
Don't you know?
Hapana. Guys, I can't. Siwezi.
You can only do for how long do you ride that thing? It's only for a short while and then unatushughulikia sisi wengine.
Ewa. Ni swali gani unaniuliza?
Oh, the Don, sorry. Chinedu na mimi huongea hivyo. You know she's my sister. She's the only close TikTok friend I have. Sister.
Hey, wewe. Anyway, vile I've been up and down.
And I love you.
I love you too. I've been up and down actually. Unaona nimesettle hivi nimetulia. Ni venye leo nimekuwa job. Mi Masakasa is mostly I am not in the house. So acha kwanza ni focus na.
Unajua ukisema you've been up and down, I translate it differently because it's night time here. Up and down.
Up and down meaning I've been busy.
Oh, that's what it means. You've been busy.
I've been busy.
Oh, I thought it was up and down, up and down.
I've been, Ya mko na tabia mbaya. Bez.
Na akina nani?
Hey, hey. We na watu wa comment section mko na tabia mmeoza. Guys, wacheni ni focus. Wacheni ni focus, nimekaa online.
Focus.
Wacheni ni focus, please. Ndakupigia, wacha kwanza nitoke hapa. Guys, ikifika saa ya kwenda, thank you sweetie, thank you, God bless you. Bless you for me. Oh. Ikifika saa ya kuchangia Kioi, tutaenda kuchangia Kioi. Mwende mtoe uko 50, mtoe 100, mtoe pesa yote ile mko nayo. But for now, nasikia kwa hospitali bado anapimwa. Ni outpatient. Bado anafanyiwa test 1 2 3. Wachini afanyiwe test. Mchango iko wapi? Wanasema mchango iko kwa mali safi.
Hey, look who's here, Ralph. Napenda Ralph.
Wanasema iko kwa mali safi ama kwa Mashiri, kitu kama hiyo. But tutamsaidia. Ni wetu sasa tutasema
Hi, Ralph.
ni wetu.
Hi, Best TV.
Hi, Russell.
How are you doing?
I'm doing good.
Oh, nini unfollow, si ndio? Ni sawa tu.
Nani, I don't unfollow people unless unikosee.
Nilikukosea wapi sasa?
Nimesema unless unikosee.
Si mimi sijai kukosea.
You good?
Zedazi.
Ralph.
Zedazi. Yaani mnataka kuniambia US hakuna nini? Hakuna network. US hakuna network.
Kwani US ni binguni?
Ama usi rough. Maybe si yeye.
Huyu ni Ralph.
Maybe si. Guys, ni yeye. Chini ya bridge hakuna network. Oh, Baby ako akomboka.
Aki, you know how why I love Ralph? Because he owned it. Like amwezi mtroll na hiyo kitu tena ati oh ulikuwa unaishi under the bridge. He was like, yes, I upgraded. Kwa mtu nilikuwa mahali live and someone was like ati oh sasa unapigianga live zako kwa choo.
Baby, babe, utaangusha laptop.
Akasema ati nili upgrade kutoka kwa under the bridge kwa kwenda kwa choo. And I was like, this is my kind of guy. You know, no one can put you down. Hi Ralph.
Raf, si uongee, mimi nataka kufunga live. I wanna close my live. Oh.
Si ufunge.
Ni kama
Kwani unatuomba ruhusa? Si ni live yako.
asiwaombe. No, ni Zedadi. Zedadi.
Imagine nilikuwa naongea peke yangu.
Uko serious?
Imagine nilikuwa naongea peke yangu. Best TV tumesema ati unanipenda.
How is under the bridge? Of course I love you. Sijai kuchukia mimi.
Sasa utoke huko kwote uende ukaende mtu akayola kuna kichwa kama ya basi. Si ungenipenda mimi ambaye niko chini ya bridge nitoke kwa bridge. Bloody fool.
Ah,
You love
hiyo time nilikuwa na shida ya macho. Sikuwa naona vizuri.
huko unaona?
Ah, ah, zi.
Na mtu upeleke mtu ana nini? Anakula watermelon. Baby, baby, baby. Katakata fruits. Baby, baby, baby.
Sawa, umeanza.
Bado ukuja hapa chini ya bridge tusote vizuri.
Na kwanza leo alikuchamba.
Do you know how much I love under the bridge? Unajua the bridges here are so nice. It's one of the most cooling, calming places you can be at.
Place, alafu unaangalia gari zote za nini? Gari zozote zile gari zote ziko area unaziona zikipita hapo kwa bridge, unasema one day nitakuja kupata gari kama hii.
You make dreams under the bridge.
Inakumotivate. You make dreams.
Yeah. You dream and guess what?
Yes.
They do come into validation.
Best TV suni Best TV. Best TV.
Yo, yo.
Ulirudi Canada nasikia. Sijui Australia.
Yeah, I'm back.
You're back?
I've been back forever.
Ah, bas. Bas. Oh, you be back?
Since last year, November. Only Chinedu knows.
Oh. Oh, hebu nitafute Best TV, nataka kula pesa yako.
Ah, Bestivi usiingie hii box ya huu mtu.
Nasikia mwendawazimu mwingine amekuja huyu hata
Wacha
Mwandazimu ni
nitakiagi kasiezi.
akule. Na no, I favored.
mimi ambaye nilikutumia hela.
Hi favored.
Hey, darling, hi.
Best TV by the way nataka Best TV.
Usitume, usitume.
Hebu shukisha huyu nani Chinedu, Chinedu.
Nitatuma sababu hajaniibia ameomba.
Nimeomba Chinedu shukisha hii takataka hizi ndio zile zinaroga pale Facebook.
Wewe Chinedu,
Hizi takataka zimeniroga Facebook mpaka nikakuwa maskini kabisa.
nishukishe. Chinedu,
Ati
Kama Susan
nishukishe.
zilikuroga.
zinroga
Chinedu, eh?
Chinedu.
Natiwa.
Lora piny.
Yes.
Block hii takataka, toa hii takataka hapa.
Tuma mwele.
Hizi zile zinarogaga
Wewe unaita watu takataka na nikupatia 20,000. Maskini jeuri.
when?
Only.
When?
Angalie.
Aya, ulisaidia muli na 20K.
Maskini jeuri. Ralph, sema
Eh! Huyu
When?
only.
nilisaidia na 20K.
20,000 only.
Ni gani?
Eh!
Hiyo ni pesa. That's pocket
Mwangalie
Kwani the Best TV ulituma ngapi?
change.
alivyokuwa kijelani huyu.
That's pocket change.
Mwangalie ati takataka.
Best TV ulituma ngapi?
Nirudishie pesa zangu wewe.
20K is pocket change.
Haina shida, lakini alimsaidia.
Wewe kabisa.
No, no, no. When was it?
Alisaidia my chief,
When was it?
Right.
my commander.
Kama umesaidia mtu mbona basi ushinde ukirudi mahali pale?
General.
Ndio maana
Hebu muulize alisaidia
Unasaidia na
nakwambia nyinyi niite
na nini?
unasonga.
takataka wewe besi.
Wewe mkubwa wangu ulisaidiwa na favor.
Alisaidia wapi? Naweza mregeshea saa hizi. Mwambie ni ngapi?
Ah, nirejeshe alhamdulillah. Angejua huyu. Nirejeshe.
Uliuliza aje?
Na upatie Chinedu, alafu Chinedu nitakwambia vile ambao utafanya.
Ulipatia ngapi? No, no, no. Nataka useme amount na useme majina yako na mimi yenye ulituma, nitakupatia double.
Ununue. Ngoja nikuulizaje. Nani alikuwa yochukua pesa pale kwa nenio kwa Sonu mpaka Sonu akakublock ukamuita maraya?
Nitakupatia double. Huyu atanianzia kuniharibia siku.
Wewe usitie kwamba wewe ni pure base.
Chinedu shukisha ikasia.
Haezi shuka, amekupata hapo saa atashuka aje?
Base. Base nishukishe hapa, niko nyumbani. I'm at home.
No, kwa sababu anataka kuanza kuleta vitu hakuna.
I'm at home.
Ama bye basi, wacha nitarudi baadaye.
Wewe ndo drop. Wewe kudrop.
Kwa mimi sitaki takataka za Facebook. Chinedu, baadaye.
Eh, takataka za Facebook ambazo zikusaidia wewe.
Best TV, I love you.
Mwangalia huyu.
Ciao Ralph,
Ah, ciao.
nitakutafuta.
Nani Best TV nitafute. Nitafute Best TV.
Zidani unaenda wapi?
Mimi sidhani na hizi takataka za Facebook.
Anaogopa.
Hizi takataka za Facebook
Haya, takataka za Facebook basi kupata
Unatoroka juu ya we.
sitaki.
2000 ulivyokuwa
Favorite my God, wachana na my boss.
Sitaki kutukana na watu wa Facebook hawana maisha. Please.
Nani amemtoa?
Nimeokoka. Yeah, toa yeye.
Moderator,
Yes.
Nani amemtoa?
Toa yeye.
Mumrudishe.
No, unamregesha kwa nini?
mnaniamshia mziki wangu kwa nini?
Huyu ni mtu anataka hawa.
No, abishani na mtaenda kunini huko muli we nawe.
No, sibishana, enda kabishana huko.
Oh, achana na Favor tu.
Si Chinedu utaona nani amemtoa.
Favor ni dadako.
Nani amemtoa? How many mods do you have?
Ametolewa. Sasa anaweza panda. Best TV. We, Kanairo.
Yes, my love.
Ai,
Pandisheni.
Kanairo.
tutatengeneza vita sasa hapa.
Ako wapi Favored?
Kanairo usilete nini? Kanairo uliniambia nikutext hujaniregeshea message.
Nipandisheni Favored by God kitu kipambe.
Oh, huku ni text.
Nikutext.
Acha ni hakuna hujani text muli.
Ngoja nikwambieje, angalia Ralph ni ndugu.
So ilikuwa nikutext.
Favor imeisha, favor imeisha.
Ah, mimi nimeenda. Best TV nitafute, mimi sitaki.
Favor. Favor imeisha.
Favored kiachana na Ralph.
Like, sina nini? Sina hiyo nguvu saa hizi. Nitafute saa ile nitakuwa niko na nguvu. Nikanyage mpaka utoe suruali uweke juu ya kichwa. Saa hizi na nguvu. Utoe suruali umevaa yenye imetoboka katikati, iko na ndoyo. Uivae juu ya kichwa.
Na unajua
But that's fashion.
Muone.
mimi nikiwa naeka hivyo, we mwenyewe
Ralph, suruali imekatika
Yeah?
utarudi pale ambao ulikuwa kwa bridge.
katikati ni fashionable.
In fashion.
It is, by the way.
Best TV.
Yo.
It is.
Best TV nakwambia aje.
Mm.
Hebu nitafute aki niko nataka nini? Nataka 3 million ya Kenya but unaweza toa tu 10% ni 300K.
Mayo, mayo, mayo.
No worries. Anytime, my baby.
Unataka nikutext saa hizi? Akisimu nasikia ameniambia nimtext saa hizi. Msije mkasema nilikuwa naenda kuomba pesa.
You have to go through Chinedu.
Yeah. Favored by God, unapiga hapa nduru, nilikwambia nienda saluni ukashikwa, nikakutext ukanitoroka.
Ah, Chinedu si aliolewa.
Wewe favored by God. Acha nikucharaze.
Ah, kwa huo kanyo ni mosi.
Hakuna kitu atakupatia Chinedu huyu.
Hata hakuna kitu.
Chinedu huyu atakupatia kitu.
Ngoja nikuulizaje.
Ni fyetu.
Muite Queen Jalabi hapa, mwite.
Nikujaraza na hizo sura zako ulikuwa unakuja kudanganya ni sister yako
Ah, hapa huwa
Eh, nikucharaze.
kumbe ni wewe. Unapaka unajiua.
tucharazani.
Ne wapi?
Mpaka unakuwa unajiua.
Open the camera.
Huyu mwanangu ni mkora huyu.
Oh, mkora wewe ndio ulinifundisha ukora.
Ana
This man can lie.
huyu ni mkora huyu. Anapaka anajiua anasema ako twins.
STV.
Yes, Favored.
STV, I don't want to fight. I can actually place everything and evidence. Let me tell you, wewe unapiga kelele na hizo plastic unaweka kwa counter, unaweka kwa
Takataka anakuja kudanganya ni sister yake kumbe ni yeye.
Lakini mkipeana au kutuletea evidence, sasa evidence inakuja.
supermarket. Ndio maana nakwambia nini? Kwa nini yeye ndo ameanza kuongea ati mimi sijui nini, sina pesa?
Si, hiyo ni kawaida ya Ralph. Ralph unyamaza akilala. The moment he sleeps, that's when he shuts up. You have to learn how to cohabit with people and live with people.
No, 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 no. Let me tell you, I do.
Favor, favor my God. Nani amekuchokoza?
Bro!
Achana, achana muli. Wewe ni mkubwa wangu.
Ya Jamhuri.
Mimi ndio kapteni wake. Wewe unataka kuchokoza my boss.
Ah, bro, kwa hivyo mimi ambaye dadako huwezi kunitetea.
No, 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 achana na muli. Nini mbaya?
Haya, na mimi brother sister yako
Imeisha.
imeisha.
Ishie tu hivyo. Imeisha. Achana muli, usichokoze muli tena.
Ah, familia imeisha, familia.
Ai.
Anyway,
Favor my God ni mbaya.
lakini ngoja kuulizaje.
Chinedu, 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 Chinedu.
Yes.
Unaona vile umeolewa?
Angalia
Hmm? Ukikuja huku majuu US, aki Mungu asikubarikie uache mzee wako ufuate mzungu.
Kikiwuo maneno, kikiwuo maneno.
Utalipuka kichwa kama mwanamke. Huyu mwanamke alilipuka kabisa. Uache mzee wako ufuate mzungu. Utalipuka kichwa. Huyu ni kitu inaitwa nyegemiosis, lack of sex. Ndio sababu unaona anafanya hizi vitu zote.
Who?
Huyu Favored.
What are you talking about? What are you talking about? You got married to an African man, woman, but you're not even very good at it. You're not even there. You were never there. For all that years, 25 years, I'm younger than you. Did you actually make anything up for you? You didn't. So don't tell my sister what she's supposed to do. Please leave her alone. Peace out. Do you?
Wacha kupatia date. Wacha kupatia date. Tupambane jioni.
Sitaki date.
Najua ngoja kwa nitakuwa nalala because I am going to work.
Jioni hapa nikucharaze, jioni ya huku US nikucharaze mpaka
US. I'm not living in the US. Keep me light.
Nitakucharaza mpaka ujue.
Charaza paka yani paka umuingize paka yule kunjeledi ambayo alikuacha, alikusaidia, alikuwa kumdia belt, lakini huna shukurani. Charaza mwangalie, uko kwa supermarket hapo unapiga kelele. Hebu mute bwana, tutaki kusikia hizo kelele za plastic. Sio na kudharau. I'm very proud of you that you actually are moving in the right direction.
Si unaona sasa, mngetuacha tuingililie katikati, tungebaki hapo kaa wajinga.
Rafa atakukanyaga. Ngoja tu. Wewe mtungi kabisa.
Chinedu unakunywa pombe, si uliniambia niachane na mambo ya pombe.
Unakunywa.
From 6,000 to 8,000 depending.
Peter Kioi ako na mazobuzobu. Ako na mazobuzobu.
MRI ni 11,000.
Wewe tumeambiwa 100,000.
Zinaweza kuwa a bit expensive but not more than 30K.
I'm talking of in a nini public
The most expensive one. Jangu, the most expensive one in this Kenya. Hebu Google utaona, not more than that 30K. No, I doubt.
I guess ni CT angio.
Iwezi kuwa 100.
Last year we did a CT
Sijasikia CT scan ya 50K.
We did a CT angio at 25,000. I guess ni
Yeah, that's why nimesema hakuna ya more than 30.
Kwa hivyo hiyo PET inaweza kuwa 100.
Tutumie the powerful.
Aya, 100 ni gani?
Acha nikuje na jibu FYP.
Eh, Jango lebu angalia kwa Google. Kama hiyo unasema ni 25,000.
FYP,
Guys, maybe ni ukweli. Wacha angalia.
Alafu do you know you can Google kwa nini Nairobi West is a big hospital, they are all over. You can Google CT, all types of CT scans in Nairobi West and charges. Italeta kila kitu. Si yako hiyo Nairobi West?
We unasikia hiyo inaitwa PET scan. PET. PET.
Maye.
Hiyo ndio iko 100. Haya, na jambo lukumbuke ugoogle hiyo PET scan, ugoogle MRI, alienda nayo Nairobi Hospital na Nairobi, no, Nairobi West. Alafu na ultrasound. Alikuwa mpiga ultrasound na nini Nairobi West.
Ngoja nicheke kwa sababu mnasema PET scan it's about cancer and heart diseases. Yaani kio yako naisho na heart ama alikuwa anaskaniwa like waangalie possibility diagnosis maliko.
Angalia kila kitu. Tuliambiwa hiyo inaangalia kila kitu like it's a very thorough one. Wekeni tu ndio tujue budget. Peter Kioi lazima tumfanyie vitu scan zote. Hata kama kuna ingine extra. Tunataka akuwe sawa kabisa. Hiyo charges ndio linaangalia 100,000. Si watu wengine watakufa kwa kabla hata wafike kwa reception ya mahospitali jamani.
FYP.
Yeah.
PET scan is around 50 to 65,000 in Kenya. Aya, acha niende nitafute hii MRI in Nairobi West.
No, I'm just thinking now, guys, let's think for the common mwananchi. Si ni pesa mob lakini. Is it covered by SHA? Angalia jungle. Like yo, I think things are very expensive, eh? Kama ni common mwananchi going for a scan ya 65,000. That's so expensive.
Nairobi West is expensive haki, mbona watu walichoose hiyo hosi? Mtaweza kuchanga every time za huko.
Hapana, anarudi KNH. Aliambiwa aende afanyiwe tu scan huko.
Oh, he ningeshangaa na vile hiyo hosi ni
No, let's go back to now.
FYP, FYP skiza.
Yeah.
FYP skiza.
Okay.
PET scan costs in Kenya generally from cash 50 to 65,000 for a fully body scan with prices depending on the facility. Types of tracer, e.g. PD, FDG and PSMA for prostate.
And insurance coverage, major providers like the Nairobi West Hospital and RFH Cancer Center offer these services, and they are often covered by NHIF stroke SHA. Done.
Ah, done, done, done. Because nilikuwa nimeanza kushikwa na wasiwasi. Si Wakenya watakufa kama anaambiwa alipe 65,000 for a scan, but if it's covered by SHA, that's very good. Yeah, NHIF and nini is the same.
Alafu nani FYP, PET scan kwenye Peter Kioi ako kwa page yao ni 50,000.
Scan gani?
Ya PET scan Hiyo yenye alienda kufanyiwa Nairobi West, page yao ya Nairobi West Hospital ni 50,000.
Nairobi West.
Yeah, but it's covered by SHA. The important part was
And it is covered, wamesema it is covered by SHA. Vizuri sana.
Very important.
Yeah, wameandika hapa vizuri sana and SHA covers the PET scan and everything. Wameexplain vizuri sana kwa page yao if you Google.
Yeah, that's the most important detail. Aki nilikuwa nimeshtuka. Like, Kenyans, unaenda hospitali unaambiwa 65,000. So una faint tu kwa mlango. Guys, Hata wale who have not taken SHA for their parents.
Vizuri, SHA ina help.
Me, I'll keep on reminding people, can you take SHA for you, even your parents back at home? You will save yourself a lot of headaches. Just saying. Kwanza hao wazee wanagonjeka kila saa. It's very important, guys. So we can comfortably say that Kioi is covered. Jungle, Glado.
Is covered because walisema akona nini na SHA.
It's covered. Nairobi West is covered by SHA.
So SHA can pay for him. Yes, it's covered.
And also RFH is covered by SHA, the cancer's nini.
Hata story
Not monthly. Mia ni 50 to 65 iko kwa Google, you can check.
Go and learn more kwa Google.
Actually, guys, I mean, you bet you can come up. Actually, huyu anaitwaje? Peter Kioi has been sent by Kenyatta National Hospital. Hizi scans ni vile alituambia line ilikuwa refu. Eh? Line ilikuwa refu, wakaambiwa waende. Sasa nani amelala? Hebu nione kama kuna mtu yuko na hiyo recording. Line Kenyatta ilikuwa refu, ndio wakatumwa wapi? Wakaambiwa wanaweza tafuta any other place to do the other two tests. Okay?
They opted to, hawakutumwa, si referral.
Yeah, they opted to because the line was long and the doctor agreed we can accept any, you can go to any other facility. Bora utulete hiyo scan. Si ni hivyo, Jungle? Eh?
Ni hivyo.
So ni hivyo akaenda Nairobi West to do the two, lakini one of them was done at Kenyatta. So I'm sure ataenda Nairobi West alafu arudishe results.
So alienda si FYP.
Si ni hivyo?
FYP. Hata si PET scan alienda Nairobi West, ameenda kufanya MRI na scan na si scan inaitwaje?
Na ultrasound.
Ultrasound, yeah. It's not PET scan.
Sasa alituambia amefanya test moja Kenyatta. Hiyo test ni gani? Nadhani ni hiyo, maybe hiyo PEP. I don't know PET.
Mimi kuongelelea Peter Kioi.
Nangoja natafuta hiyo nini ya leo.
Betty. FYP iko Betty.
FYP.
Hii ndio natafuta hii recording, guys.
Alafu nikuulize, after Kate kupiga nduru hivyo vyote, finally alichanga ama what happened?
No, amesema tungoje watachanga masaa zingine. Hayo hana. Amesema tu angoje. Unasikia na
Masaa ya Amerika.
Masaa ya Amerika iko karibu.
Kai, aki watu wa Amerika aki nawaombeanga juu kai.
Thank you, my sister.
FYP, mi niko na swali inanichanganyisha kutoka asubuhi.
Yes, baby.
Unajua tumekuwa tukiongea juu hizi, mara nasikia ultrasound, PET scan, MRI. What I know is MRI na PET scan zinaweza fanywa at the same time. Like hizi scans zote ukiziangalia, there are things which can be done. Sielewi, labda in this hizi hospitals za huko zina function some other way, but for me I assume if you are being done an MRI scan, it is possible to do a PET at the same time and an ultrasound, because all this is done in the radiology. So I am not understanding how.
Haya, watu wa nini, watu na macertificates zao wapande, mimi sijui hapo.
Okay, me I'm saying because I've gone through the nini.
Na madiploma zao kujuni tuambie.
I've gone through the process that when you're doing a nini, if you have an appointment here, MRI, and the same time a PET scan is supposed to be done, you can do what is called an MRI PET nini, whatever. Like this is one treatment. It is done with the same nini. At the same time, even before you go to nini, kitu kama ultrasound, these are all in radiology. They are done nini almost simultaneously. So mimi ile kitu yenye sielewangu ni hii yenye watu wanakujanga wanasema ati oh, sijui naenda kufanya hapa PET scan alafu naenda kufanya hapa MRI, and then I wonder, I thought MRI PET scan is a part of MRI.
Trisha, nimekuona, mimi sijui guys.
Trisha, ebu, people who are in the medical, because me I know my nini, I have had an MRI and I have had an MRI PET nini depending, and then I had people talk.
Beti, Beti, acha nikujibu hapo kitu moja.
Yeah.
Kenye ninajua ni ati MRI inapeana clarity poa kuliko hizi zingine. Hiyo tu ndo kitu najua.
Yeah, si ndio nasema when you're being done an MRI, also an MRI is not an MRI. You also have to say ni MRI ya wapi. If you have a problem maybe with the legs, kuna ile ya pelvic, kuna ile ya nini, depending. Na that is why they are, I'm getting confused hapa hivi watu wakisema ati oh, alikuwa anaenda kufanywa MRI alafu kuna ingine inaitwa PET scan, like nini, yeah, na CT hizo zote zinafanyangwa yeah, CT is the best actually nini.
Betty, you know that
Nachanganyika na hizi nini zote, terminologies zote which are done under one roof, but now it seems like sijui enda huku, sijui ufanywe MRI, sijui enda huku ufanywe PET scan.
Betty, Betty, it is because of the nature of the hospitals in Kenya. Hawana hizo equipment kama huku. Huku ndio wanafanyanga hivyo. They have that machine ya radiology kubwa. I don't know if you've had the opportunity to go into the radiology department here. So they have this big machine where they do both hiyo ya PET na MRI. Kichwa kubwa, what are you telling me? Wanafanya both, wanakuweka kwa machine. Hiyo machine kuna vile wame connect to the computer and then they can do the same machine inakufanyia hiyo radiology ya MRI, but then they also have a separate space where they do the PET scan. Yeah, so machine za huku ziko tofauti, si kama Kenya.
Exactly.
Kenya lazima uende huku utoke uende huku.
And exactly, there is something which Blaze has pointed out. Amesema CT ndio udetermine kama utafanya MRI. Kuna kashida mi na ndio niliuliza, kwani ile MRI iko Kenya ni ingine yenye najua, because I know hapa, and this is a first world country, until recently it was even unable to get an MRI appointment, because even in the big hospitals they don't do MRIs unless it's an emergency. You get an appointment and sometimes it can even go up to 3 months before you get an MRI appointment. Sasa hizi za Kenya zenye mtu anaambiwa ati enda pale ufanye MRI urudi, and the way and you know, Trisha, when you say like that, then it gets me more confused, because on one hand unasema huku hivi it's more developed. Oh, Candid. Huku hivi it's more developed. Candid, uko na echo. Thank you.
Nini, so it gets me more confused because najua hapa hivi even before I get until of late, siku hizi unaweza zipata haraka, but until of late even getting an MRI appointment was very difficult because the big hospitals, the MRI equipment are just meant for emergency. Lakini hizi za Kenya zenye, because it's not the first case I'm hearing ya Peter Kioi, ama hizi cases zingine unasikia mtu amesema, "Oh, ameambiwa enda MRI, sijui enda wapi, enda upigwe picha ya MRI," alafu imetokelezea imenini. I'm like, as much as you want to say that Kenya is less developed, I'm surprised at how available these machines are. Or is it a different kind of MRI? Or is it MRI?
Betty, I can tell you for free, in public hospitals where MRI is available, you have to book. Una book, unangojea siku yako ifike ndo uende MRI, not unless it's an emergency. But this one ya kwenda Nairobi West sijui, hiyo no sijui, but here like today I booked one in PGH Nakuru and nangoja approviwe kesho tujue tunaenda lini. So for public hospitals you have to book. Haiko available tu hivyo. You have to book.
It is the availability of the equipment in Kenya, guys, and it's not easy for so many people. That's why cancer is killing a lot of people. Hata Candid anaweza katuambia hapa because hizo equipment ziko few and there are a lot of people in need. Hasa maybe anaenda huko anaambia you have to go here, they do this, then you have to go here, they do this. Unaona? Candid, hebu tell us something.
Trisha, that is exactly nini, kama is it really MRI ama ni watu tu wameiekelea hiyo jina MRI? Because the MRI I know it's the way Jango has explained. It's not something that tunaenda. I've seen someone saying that even with a fractured nini, you go and get an MRI. I'm starting to understand. Do you people really realize what an MRI is? Ama ni mimi ninaichukulianga kama ni big deal because I've only had to do MRI and a very very
Hey, what's up? I'm trying to understand what's going on. Mmenipandisha huku juu haraka nikiwa pale mnazumiwa.
Njoroge ndio iko na hiyo maswali. Betty mwambie, muulize, mi hata nimechanganyikiwa.
Yeah, candidate, my question was, I've had many cases, medical cases hapa hivi TikTok, especially in Kenya. Every time I hear this word MRI popping up and CT scans. And I was asking, because for me, even from where I am, kufanywa MRI, it is a very, inakwanga kama umeenda hosi, alafu maybe they are not finding a direct diagnosis or it's a level iko hapo juu kabisa and CT scans nini. Lakini hapa hivi kwa hizi cases za hapa hivi zetu za TikTok is mtu akienda akifanywa kila kitu, unasikia tu directly kunaanza kuambiwa ati, oh, anaenda kufanya MRI scan, anafanya ultra scan, anafanya CT scan, leo nimesikia PET scan, and I was surprised when people are talking about PET scan separately from MRI, and I know, yet I know that and PET scan is part of MRI. You can do an MRI PET scan. So I was wondering how can someone do an MRI alafu sijui tena rudi aende afanye PET scan. I'm getting confused whether these scans tunaambiwa nao watu, are they really the MRI PET scans? Are they the MRI ama they are just some kind of radiology? Je, mtu anaenda anapigwa picha kama ile tunapigangwa ya fracture and people call it MRI, because the MRI I know it is a little bit more complex.
Okay. These scans are just levels of clarity and for a patient, and the patient can choose which one they are more comfortable with. The difference between a CT and an MRI is just whatever is used, material. So a CT mainly, many people fear the radiation that comes from it. And an MRI, the difference with the CT is that MRI is just purely magnetic. Okay, so they all have reasons why some people may lean towards one over another. Somebody may say, they don't want the radiation aspect of the CT, so they prefer the MRI. The CT can also be very clear. There are levels of CT. Sometimes you go in for a CT and you're given something to drink, or they inject You something. That is more clear. Somebody doesn't have to go to MRI for it to be really, really, really clear. You can drink. If you hear sometimes they say CT with contrast. All right, that is when you drink something and that really sees the veins and sees a lot of places. That's why somebody who's, for instance, had cancer in the past, when you go in for a scan, it's important for them to look at the history, and when they see the history, they will most probably ask for a CT with contrast because that one sees more clearly to get to see is there some metastasis, is your cancer back and all that. Now, when you talk about the PET scan, it also kind of uses the same radioactive style as the CT. The only difference is that now it takes a picture of almost the whole of your body. So that's the PET, the whole of your body, not only one section. So that's where the PET scan comes. When somebody talks about a PET scan, it is about the entire body that they're looking at. So that's the difference. So for a provider, a doctor to tell a patient, you know what, we need you to go in and get a PET scan done, most of the time it's somebody maybe who's had a history of some grave illness, for instance, myself, I would say, and maybe you've gone in for a blood test and they're seeing some kind of signaling in your blood, they're seeing some kind of markers in your blood, and they want to be sure that something has not spread anywhere. So they want to see a lot of your organs at once. That is where they normally send you for the entire PET scan so that they see the lungs, they see the heart, they see the bones, they see the brain, they see all that at once. So if somebody has a minor fracture somewhere, for instance, it's very rare for a learned doctor to send someone for a PET scan. PET scan is usually like the final stage. They want to see where something has moved to. So that's what I would say. I'm speaking as someone who has done.
Before I go down, because before I go down, guys, I was asking to understand.
Go ahead.
I am not going to give information. That is why I was asking to understand. Whatever I'm saying is not information. It is questions. Comment section before mnikujie.
And Candid, also the hiyo yenye iko combined PET na MRI inakuanga ina require less radiation, and that's why some doctors prefer doing it if they really have the equipment. So inakuanga yes,
Yeah, the MRI, not combined, not combined, the MRI. So when doctors,
PET and CT, PET and CT is what I'm referring to. Yeah.
The PET and CT, those ones have radiation effect in it. All right. So most of the time you'll find some doctors referring their patients for MRI, or for mostly MRI. That's the only magnetic one. But there is a point which people really need to understand. Going in for a CT once in a while is not that bad for a patient, because compared to people who are exposed to the sunlight, sometimes midday and all that, if you look at the numbers compared to a one CT, it's all the same, being exposed to the sunlight. So it's not really that major of a big deal. The problem only comes if it is frequent, if it is something done maybe in a month or 2 months, you've done several of the CTs or a lot of X-rays, that's where the problem comes. So if somebody has a grave illness, goes in for a lot of checkups and all that, you'll find a doctor who cares would say, you know what, let's lean more towards the MRI because we have a lot of checks, so that they don't expose you to a lot of the radiation.
Yeah, and that is why what I was trying to say, that the equipment are different from other places to others. Sasa wale wanalialia hapa ati tuna compare Kenya. It is very important that we talk about these guys. I don't see any problem.
The reason myself I'm asking, it's because we have our loved ones, we have our parents there, and sometimes they are told to go and do this and that and that. So I really need to know when a doctor sends you to MRI or to whatever, are they available? Where can you do it? Are they what I think they are? Because mimi nikiambiwa, I don't know the last time I did the MRI, I think it's two or three times.
Otherwise, I've had to go for sonography, or if it's the liver, the biopsy. But it's very hard to see a doctor subjecting a patient to radiology, especially like three or four in one go. It's not even healthy. And that's why I was asking Candid how healthy it is for patients to be subjected every time, like when they have something, go and do an MRI, go and do an ultrasound. I just want to understand, that's all, that how does it function in Kenya? How available are the machines? How is it the MRI, like the same MRI we know here?
I think I do not Ebe, I don't know exactly who the person, the topic is, but it's not about a nation. It's not about a country. These are technologies that are there everywhere. I've lived in Kenya. I've lived in the US. I've had surgeries done in Kenya. I've had surgeries done in the US. I've had MRI in Kenya. I've had scans done in Kenya. You've talked of a biopsy. You've talked of being sent to several. Before I was diagnosed with breast cancer, I had a mammogram done. Then I was sent in to do an ultrasound in the same room, the same place, the same time. And then later, whatever led me to the mammogram and to the ultrasound was a CT scan. And then after that, I was led to a CT scan with contrast. So this it goes in levels. You may be shocked if there is something chronic that there's something serious that they are seeing, they move in levels. And again, it's also about insurance. I don't know if the person you're talking about has insurance, but insurance are very, very greedy. Sometimes they won't let you go to the main one that will give all answers at once because they're trying to keep the money. So they would want to send you to the lower one. And then if something, the doctor says, no, we are still not seeing this clearly, then they move to the next and to the next.
And Diana, Which ones do they use for liver?
Yeah.
Like those that have problems with the liver, like
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.